Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni siku nyingine safi ya Jumanne leo tarehe ya 23 mwezi wa 4 mwaka 2019. Mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha kwenye magazeti ya leo, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Uhuru leo. Mimi naitwa Gilbert Boniface, karibu. Gazeti Uhuru kurasa mwanzo kabisa linaandika shehena makinikia dhahabu yanaswa mpakani. Malori mengine mawili yaliyobeba shehena hiyo yadakwa pia yakiwa tayari yameshaingia Kenya. Auawa kikatili kisa gunia la mahindi. Kocha Zahera aichokoza Simba ratiba za ligi. Watuhumiwa watatu wa ujambazi wa uawa kwa risasi Kariakoo da. Alafu watumiaji ARV watolewa hofu. Uchaguzi 2020 CCM Zanzibar yataja sifa wagombea ubunge. Wafuasi Chadema wazidi kutua CCM. Wimbi la wafuasi wa Chadema kuhamia CCM limeendelea tena, wakati wanachama sita akiwemo aliyekuwa dash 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 amehamia zake CCM. Wanasema wafaidi sikukuu ya naibu katibu UVCCM. Tukiendelea mbele na gazeti hili kwenye ukurasa wa mwisho linaandika Zahera aichokoza Simba, Salamba ulimi nje, Alliance Msimbazi kazi nzito Mwanza. Habari Leo ukurasa wa mwanzo linaandika Ruto akumbuka alivyouza vichwa vya kuku karanga, Ndumbaro kamateni fursa za biashara EAC. Alafu Mwakyembe kujibu hoja za wabunge leo, viwanda mbadala ya plastiki kutengewa eneo. Simba hasira zote kwa Alliance. Ukurasa mwisho linaandika mchekeshaji ashinda urais Ukraine. Habari kwa kina ukurasa 22 gazeti hili. Diouf ataka Senegal kukuza vipaji. Simba hasira zote kwa Alliance. Rayon yaitabiria APR. Alafu Gor Mahia yafananisha na Man United. Gor Mahia yajifananisha na Man United. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ndugu zangu, leo linaandika Chadema yashtuka watoa msimamo, wapinzani wa JPM 2020 hawa hapa, CCM kwa fukuta vigogo wagawanyika, CAG Asadi NHC haikopesheki, wadaiwa mabilioni ya fedha na wakandarasi miradi yao ya kwama. Alafu kiroba cha mahindi cha msababishia kifo. Kilosa wa muomba Magufuli amtumbue DC, ni kiporo cha supu ya Sangara. Alafu gazeti hili pia lina taarifa isemayo kwenye ukurasa wake wa mwisho kwamba EPL nako kila mtu ashinde mechi zake, kiporo cha supu ya Sangara, Yanga kuipaisha Azam FC na Namungo FC ya nusa TPL. Haya, ukurasa wa mwanzo gazeti Nipashe ndugu zangu linaandika CAG Asad habaini kufichwa maslahi mikopo ya vigogo, timu kuchunguza simu unga gerezani ya undwa. Hekima ikikosekana shauri la CAG Asad. Chadema wataka haki uchaguzi serikali za mitaa. Mchakato wa uchaguzi Yanga waanikwa. ATMC aichambua Alliance, ataja Yanga asema haitakuwa mechi rahisi Simba itakapoivaa Kirumba leo, huku ikieleza lengo lake. Haya, gazeti Tanzanite linaandika ZITTO CHADEMA Kulipotosha Taifa ni kuhusu mpango wao wa kusoma taarifa ya ripoti ya IMF. Musiba asema ripoti hiyo imetungwa na ZITTO, Mbowe, CAG Asadi na Membe. Bwana we, ufisadi wa ZITTO hadharani. Haya, tukisonga mbele na gazeti jingine hapa Mwananchi linaandika polisi wafunga mtaa Dar usiku, wamnasa mtuhumiwa wa unga, uwajibikaji saa 7 usiku saa 11 alfajiri. Lanka yatangaza hali ya hatari, waliofariki katika mlipuko wafikia 290. Utata idadi ya vifo magari yaliyokuwa yakikimbizana, serikali yashinda rufaa ya makinikia. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti linaandika umbali tishio ubingwa wa Simba, siku 36 ngumu kwa Simba kutetea ubingwa.
Jamvi la Habari leo hii linachapisha TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa na upepo kutokea. Bila muungano Maalim Seif angezekea shuleni. Yadaiwa wanaopinga muungano ni vibaraka waliogundulika mwaka 1960, waliopinduliwa ni vibaraka waliopinduliwa mwaka 1964. Wazee wa Zanzibar wanadai walishindwa kuwagawa, wameamua kuwachanganya na vyama vya siasa. Siku ya malaria kuadhimishwa Aprili 25. Mchekeshaji ashinda urais Ukraine, alikuwa akiigiza kama rais kwenye runinga. Watumiaji dawa za kulevya wageukia sumu ya panya. Viongozi wa dini waombwa kukemea vitendo vya ukahaba. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Watanzania watakiwa kuacha kuwashambulia wachezaji Serengeti Boys. Ole Gunnar awaomba radhi mashabiki wa Man United. Simba Alliance hatumwi mtoto dukani leo. Vigogo Yanga kurudishwa wakikata rufaa. Gazeti Fahari Yetu linaandika DC Katambi aanika ufisadi wa ZITTO, aelezea jinsi alivyomfahamu kwa kina, asema kama anabisha aende mahakamani. Waziri Ummy, maambukizi ya malaria yashuka nchini. Habari kwa kina ukurasa wa 3. Majira lenyewe linachapisha taarifa isemayo polisi wapambana na majambazi da ni katika mkesha wa sikukuu ya Pasaka, wafanikiwa kuua watatu waliokuwa wakiiba kwenye store ya duka Kariakoo. Serikali yafanikiwa kudhibiti malaria. Mgogoro ushirika wakati KKKT kupata ufumbuzi kesho. Jumuiya ya wazazi kutoa elimu ya maadili. Waziri, mnapokamata mifugo kamateni na wachungaji. Askari mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Mchekeshaji asiyekuwa na uzoefu katika siasa ashinda urais Ukraine. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba Alliance hatumwi mtoto sokoni Kirumba, za chimbiana mkwara wa kufa mtu. Mashindano ya mpira wa kikapu, muungano kutimua vumbi. Uchaguzi Yanga wasogeza mbele mechi FA. Gazeti Fikra Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne leo linaandika Mufti wa Islamu msiwe sehemu ya mifarakano. Hatari watumiaji dawa za kulevya sasa wahamia matumizi ya sumu ya panya. Yaelezwa watumiaji huharibu figo, ini hadi kifo. Mamlaka ya dawa za kulevya yatoa neno. Wafariki ajalini wakiwahi nyama choma ya Pasaka. Mvua kubwa kutikisa kwa siku 5. TMA yatoa tahadhari baadhi ya nchi nazo kuathirika. Ukurasa wa mwisho linaandika Adele akaribisha uhusiano mpya. Simba Alliance patamu leo. Zanzibar yatoa kauli kuhusu Serengeti Boys. Inapendeza wakati ambapo tunahitimisha magazeti haya kwenye kurasa zake za mwanzo na za mwisho, marafiki, tukaangalia pia ule ukurasa wa mwanzo na mwisho kwenye magazeti ya kimichezo na burudani. Mwanaspoti linaandika Yanga kung'oa watatu Simba, yumo beki Kisiki, winga mabosi wamaliza kazi. Alafu Kakolanya Yanga mpya narudi golini, si jambo zuri sana wala baya, limeshatokea hivyo kwa sasa naendelea kujifua kwa kawaida, tunawapiga na ndoo tunabeba. Top 4 ya kibabe ligi ya mabingwa, Namungo FC shangwe tu yatangulia ligi kuu bara. Ukurasa mwisho linaandikaje? Ovyo kabisa, mastaa wa United wachanwa vibaya. Ukurasa wa mwanzo gazeti Bingwa linaandika hesabu zimetiki Yanga, vifaa sita vya nguvu uhakika Jangwani, msimu ujao ni kubana na kashata tu. Okay. Msimu ujao ni kahawa na kashata tu. Simba watangaza doz kufuta machungu yao kwa Alliance leo. Lwandamina akalia kutikavu Zesco. Alafu Star Liver achekelea wanavyoibana Man City. Ukurasa wa mwisho linaandika kicheko, Star Liver achekelea wanavyoibana Man City. Alafu Pavard Bayern walisajili kwa ubora wangu, Young aikamia Man City. Tunafika tamati ya magazeti haya kwa leo hii. Ndugu yangu, ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa mwanafamilia kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Asante, na hakikisha kwamba una subscribe, una like na kisha una comment. Kila siku asubuhi tunaweka sehemu ya magazeti na unayapata kupitia chaneli yako pendwa Gilly Bonny Online TV. Make your day bright. Asante na kwaheri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.